Majira haya ya jioni ulikuwa unamtembelea Adamu na Hawa wakiwa bustani ya Edeni, na mimi niko mbele zako jioni ya leo. Ninajua umetutembelea hapa, umeona hawa watu wachache ambao jioni ya leo wapo, wameacha kazi zao, wameacha biashara zao, wamekuja wakuabudu na kuazimishe wewe. Roho Mtakatifu, ninaomba unitumie kama chombo. Nipo tayari kutumiwa na wewe Bwana. Muda huu ni majira mazuri na nyakati ambazo Bwana umeziamuru tuwepo mahali hapa. Wengine wameshindwa kwa ajili ya afya, wengine wameshindwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini Bwana wabariki watu wao ambao wametoa muda wao na nafasi yao hata wakaingia nyumbani mwako kukufanyia ibada. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu wakati huu tunapoendelea. Sema na kundi hili na mimi nitumie kama chombo. Nipo tayari kutumiwa na wewe. Lile neno ambalo umelikusudia leo likasikiwe. Baba, ninaomba ukalilete. Lete neno lako kwa mafunuo, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa sababu kila wakati una neno jipya kwa ajili ya maisha yetu, na jioni ya leo unayo maneno mengine mapya kwa ajili ya maisha yetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu huu ni wakati wako. Ulikuwa ni wakati wetu sisi, tumekusifu, tumekuimbia na tumepiga makofi, lakini sasa tunakwenda kusikia wewe ukisema. Na mimi nimesimama hapa kama chombo chako, kama spika tu. Naomba unitumie utakavyo. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Waweza mpigia Yesu makofi wakati unakaa chini. Tuna mabadiliko kidogo, tumetengeneza hii milango na tunaendelea kutengeneza. Siku ya Jumatano niliwaambia tumeanza kuweka milango. Ule uko tayari na ule pale ameukamilisha jana, na kesho anaanza kutengeneza huwa mchungaji na ule pale nyuma. Wakati naingia niliona watu wanakwepa huo mlango, wanaamua kupitia ule kule wa mbele. Lakini nikawaambia hivi, hata huo mnaokimbilia nao tunaufunga. Kwa hiyo mnatakiwa kupita tu milango yote, nyinyi muwe huru kuitumia. Amina, watumishi wa Mungu. Yaani watu walivyofika hapo wakasema ngoja tukaangalia ule kule, wakauacha huo. Sasa nataka niwaambie jioni hii, hii milango yote ya kwetu tuna uhuru wa kuitumia yote, ila huu wa mchungaji unamhusu mchungaji na wachungaji wenzake. Lakini ule pale nyuma, huo hapa, ule pale, yote nyinyi fungueni, yote ni mali yenu. Amina, watumishi wa Mungu. Na tumeona tuweke milango. Mara nyingi ukiingia humu ndani unakuta viti vingi vina vumbi. Lakini sio busara nyumba ya Mungu kuwa kama holi. Wangapi wapo wana nyumba alafu nyumba zao hazina milango? Nyumba zetu zina milango, watumishi wa Mungu. Hata kama ungefuga nguruwe bado utaweka na mlango. Sasa kwa nini nyumba ya Mungu iwe tu? No, tumeamua tuweke milango mote. Kwa hiyo tayari tumeshaleta material ya kukamilisha hii milango yote. Kwa hiyo kesho mafundi wanaendelea. Inawezekana Jumapili tunapokuja hapa tutakuta hii milango yote imeshakamilika, imekamilika kwa ajili ya matumizi. Lakini nilisema baada ya kukamilisha milango tunaenda kununua AC. Mchungaji wa wanawake jiandae na mwenyekiti wako, mtatuletea AC 3. Mwenyekiti pamoja na mchungaji wa wanaume mtatuletea AC 3. Na mimi mchungaji wenu nitapambana na hali yangu. Pigie makofi Yesu. Tunafunga AC, tunafunga AC. Tukiona joto linatusumbua, tunafunga madirisha yote na milango yote, tunawasha AC, tunaendelea na maisha na kiyoyozi. Kwa hiyo mwenyekiti wa WWK na mchungaji wako na mwenyekiti wa CMF na mchungaji wako ni na wagawia AC Tatu tatu. Na AC moja nilitoka kuiuliza yule bwana, tulikubaliana zile kubwa kabisa 24 anaziuza milioni 1. Sasa hivi zitakuwa zimepanda milioni 1 labda na 400,000 tu. Basi jamani, kwa Yesu inawezekana, haiwezekani? Sema, punga mkono, sema inawezekana baba. Pata washirika wazuri wa namna hii, unaweza ukanenepa. Mama mchungaji Lydia, nakwambia unanenepa kabisa. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amina. Mungu awabariki sana kwa kuwepo kwenye ibada yetu nzuri na maombi. Tunataka tutumie muda wetu vizuri. Ingewezekana Mungu anisaidie nitumie dakika 20 au 30 tu zinazobaki tukamwombe Mungu. Na tumekuwa na somo la maombi kwa muda mrefu. Inawezekana wiki lijalo tukaendelea na somo lingine, lakini wiki hili kuanzia nafikiri wiki iliyopita tulikuwa nasoma kwa habari ya siri au kanuni za kupokea majibu kwa haraka ya maombi yetu. Tulikuwa tumeangalia kanuni kadhaa ambazo zinasema kanuni au siri ya kutupa majibu ya haraka ya maombi yetu. Na tumeenda na hilo somo mpaka kufikia Jumatano, tukaangalia mwishoni pale siri namba 8 ilikuwa ni imani kwa Mungu. Na tukaona imani kwa Mungu inaweza ikaleta majibu ya maombi yetu haraka. Na siku ile tuliangalia tukasema imani inaumba, lakini tukaangalia tukasema imani inasababisha ubora. Tukaangalia tukasema imani ina uwezo wa kuhamisha toka eneo moja kwenda eneo lingine. Lakini pia tuliangalia mstari wa 6, sababu tulisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini tukaja tukaangalia kumbe imani isipokuwepo Mungu anajisikia vibaya. Neno linasema pasipo imani hauwezi ukampendeza Mungu. Na tuliangalia watu waliokuwa wameishika imani na wakasababisha matokeo ya haraka. Tulisoma kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6, tukasoma mstari wa 11 mpaka wa 12. Hapo tuliona watu wanne walibeba mtu aliyekuwa ameparalyze, wakaenda kwa Yesu, na walivyofika wakakuta watu wamejaa, wakaamua kupanda juu ya nyumba, wakaondoa bati, na walivyoondoa bati wakatoboa dari, wakamshusha yule mtu pale Yesu alipokuwepo. Na Yesu aliangalia imani ya wale watu akasema, kwa sababu ya imani yenu, akamsamehe dhambi yule mtu aliyekuwa mgonjwa, halafu akamponya, akamwambia beba godoro lako, jitwike uondoke. Yule mgonjwa alibeba godoro, muda huo akupitia tena kwenye dari, muda huo akiwa na godoro lake, watu walimpisha. Yani imani ni tamu bwana. Unajua ikikuletea muujiza, watu wanakuachia nafasi, pita baba. Wanakuambia huu ni muda wako Alice. Hey. Unapita, lijamaa likapita lina godoro kichwani. Jamaa walioziba njia wakaanza, mwachieni. Ametoka amebeba muujiza wake. Anatembea analinga hivi. Na mimi nataka nikwambie jioni ya leo, siku inakuja na wewe ya kulinga. Kuna watu wataacha njia upite. Haleluya. Kuna watu watakuachia njia dada. Yesu sio wa kawaida. Lazima wakuachie njia. Na tukaenda mbele tukasogea tukasema imani ina vikwazo. Na tulirudi kusoma mstari wa 3 mpaka wa 4 kwenye ile ile sura ya 2, Marko, tukaona watu walipojaa walishindwa mpaka wakaamua kwenda juu. Lakini tukasema imani ina kuna sumu ya imani ambayo pia ni hofu au mashaka. Tukasema pia imani inaweza ikazuiliwa kwa ajili ya hofu isitende kazi. Na tulisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 14 na ule mstari wa 22 mpaka 33. Tukaja tukasoma Mathayo 8 mpaka 26. Na hapo tulimkuta mtu mmoja Petro alikuwa kwenye boti wakati Yesu amefunga huduma jioni, ameenda mlimani kuomba. Anaporudi usiku, Biblia inasema ilikuwa ni zamu ya 4, akawakuta wapo katikati ya bahari na wanasumbuka na upepo, na walipomwona waliogopa. Lakini baadaye Yesu akasema msiogope, ni mimi. Na Petro akasema kama ni wewe, ruhusu nitembee juu ya maji. Akatembea juu ya maji, lakini baadaye wimbi lilipokuwa kubwa, Petro akapata hofu, akaanza kuzama. Siku hiyo tuliishia hapo. Lakini leo pia kulingana na muda wetu, ninaomba niwe na jambo tofauti na siongei tena kwa habari ya siri au kanuni za kupata majibu kwa haraka. Leo nataka niongee kwa habari ya maombi yale yale, lakini kwa namna tofauti. Leo ninasema nini kinatokea usipoomba? Tunaongea habari ya maombi. Na maombi tumekuwa tukisema ni kuzungumza na Mungu, ni kupeleka mahitaji yetu kwa Mungu. Maombi unayapeleka kwa yule aliye na uwezo zaidi yako. Ndio maana Waebrania 5:7 anasema yeye siku hizo akiwa katika mwili wake alimtolea maombi na dua na kulia sana yeye awezaye kumwokoa katika mauti. Sasa leo tunaenda kuangalia nini kinatokea usipoomba. Na inawezekana mnaonifuatilia kwenye mitandao ya kijamii na nyinyi washirika wenzangu mmekuwa mkijiuliza, kwanza lazima kuomba? Nisipoomba siwezi kuishi. Maombi, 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 maombi. Kwa nini maombi? Tumeongea habari sana kwa nini maombi, lakini sasa tunasema nini kinatokea usipoomba? Leo msomaji wangu hayupo, lakini najua Wema yupo na upewe maiki sasa. Naomba maiki iende kwa Wema pale anisaidie kusoma kitabu cha Wafalme sura ya Wafalme wa kwanza. Maiki ile pale mpelekee tu mchungaji. Wafalme wa kwanza sura ya 22 mstari wa 19 mpaka 23. Tutaruka, tutaenda kusoma ule mstari wa 30 mpaka 35.
Wafalme wa kwanza sura ya 20 mstari wa 22.
Hapana, Wafalme 22 mstari wa 19 mpaka 23. Utaruka, utaenda kusoma ule mstari wa 30 mpaka 35.
Amina. Wafalme wa kwanza 22 mstari wa 19 mpaka 23, nasoma katika jina la Yesu. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Mstari wa 23. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Mstari wa 30
mpaka 35.
Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Mstari wa 31. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila mfalme wa Israeli peke yake. Ikawa wakuu wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, huyu ndiye mfalme wa Israeli. Wakageuka juu yake ili wapigane naye, naye Yehoshafati akapiga ukelele. Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate. Mstari wa 34. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana. Mstari wa 35. Pigano likazidi siku ile, mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami, hata jioni akafa. Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari.
Amen. Mungu akubariki sana. Tupo katika dunia ambayo tunaishi na watu wengi wanapataga majanga na watu wengi wanapataga shida, hawajajua chanzo. Na inawezekana hata wewe umekuwa ukijiuliza, mbona shida hii imenikuta na sielewi chanzo? Jioni ya leo ninayo majibu. Wengine kwenye biashara zao, wengine kwenye ndoa zao, wengine kwenye familia, wengine katika masomo, wengine ofisini kwao. Hawana majibu kwamba shida imenikuta, sikutarajia. Ninaamka nakutana na tatizo, ninaamka nakutana na majanga. Huelewi chanzo. Lakini leo nataka nikutazamishe kwa nini unatakiwa kuomba, na usipoomba nini kinatokea. Jambo la kwanza ambalo na ninaenda kulisema hilo moja tu kwa ajili ya muda wetu. Usipoomba maisha yako yataongozwa na matukio mabaya. Usipoomba maisha yako yataongozwa na matukio. Tuna matukio ya aina mbili kwenye maisha yetu. Yako matukio mazuri ambayo kila mtu yakimtokea anafurahi. Kwa mfano, leo ingetokea mwalimu kila kazini kwake anafika anasomewa kwenye ile portion yake ya mshahara, alikuwa anapokea milioni, anakuta pameandikwa 1,500,000. Sasa hivi mwalimu anachukua, angepiga kigeregere na kusema Yesu shikamoo. Hayo ni matukio mazuri. Lakini yapo matukio mabaya ambayo anaweza akafika akakutana akaambiwa umezuiliwa kazi, hutaendelea na kazi tena. Kwa mwalimu atarudi nyumbani, atafika hapo, mnaweza mkamwona yupo, akili yake inakuwa imekuwa frustrated. Kwa nini? Amekutana na matukio mabaya. Unaamka asubuhi, bwana baba Felix, unaenda kazini, unaambiwa leo paki kiguta yako hapa, miguu mitatu changanya nyuma mbele, geuka, nenda kwa mke wako. Akili yako inachanganyikiwa kabisa, na unaweza kujiuliza nini nimekosea kwenye kampuni hii, si ndio eh? Sasa leo nakutazamisha Na wako watu wengi kazini wamefukuzwa kazi, wala hakuwa na sababu ya kufukuzwa. Wako watu wengi wameondolewa bila sababu, wala hawakuwa na sababu ya kuondolewa hapo, lakini sababu ipo, wao hawakuomba. Inawezekana ni mwanafunzi unasoma, mbona nimejitahidi kusoma lakini matokeo ya masomo nilivyosoma ni vitu viwili tofauti. Nataka nikwambie, ipo sababu ya kukusababisha ufeli. Sio kwa sababu hujasoma, umejitahidi sana, lakini kipo chanzo kilichokufelisha. Na ninataka nikwambie, mtu yoyote asiyeomba maisha yake yataongozwa na majanga mabaya, matukio mabaya kwenye maisha yake. Na tumesoma hii hadithi ya hiki kitabu cha Wafalme sura ya kwanza, huu mstari wa 22, mstari wa 19 mpaka wa 23. Kuanzia hapo ndipo tunapoenda kupata majibu yetu. Na inawezekana huko hapa ni miongoni mwa watu waliopita kwenye majanga, na yako matatizo mengine hujui kwa nini yanakupata. Jioni ya leo nina habari njema. Biblia inaniambia kuna mtu mmoja anaitwa Ahabu. Huyu alikuwa ni mfalme wa taifa la Israeli, na kipindi kile walikuwa wamegawanyika. Huyu alikuwa mfalme wa Israeli, lakini alikuwa na rafiki yake anaitwa Yehoshafati, alikuwa mfalme wa Yuda. Walikuwa wamegawanyika, na Biblia haijaficha. Ukafika wakati wa vita ambayo huyu mfalme Ahabu anatakiwa kwenda kupigana na watu wanaitwa Washamu au Wasiria. Wakati vita hivyo vinapangwa, kiukweli nyuma yake, kabla ya hiyo vita haijatokea, Biblia inaniambia kulikuwa na nabii moja anaitwa Mikaya. Mikaya alipoulizwa juu ya kwenda kupigana ile vita, ushindi utakuwaje? Biblia inaniambia alimwambia mfalme kuwa wewe unaenda kupigwa. Na Mikaya alikuwa ni miongoni mwa nabii, mara nyingi alikuwa anasema kweli na mfalme alikuwa hampendi. Na kama ilivyo leo, sisi wahubiri wa kweli mara zote hatupendwi. Wanaopendwa sana ni wale wanaojaribu kuchanganya mada. Hao ndo wanapendwa sana. Sasa mfalme alipoambiwa na Ahabu, alipoambiwa na Mikaya kuwa hutarudi, unaenda kupigwa, mfalme alimkasirikia Mikaya, na akiwa na rafiki yake Yehoshafati akamwambia, huyu bwana hata siku moja hajawahi kunitabiriaga mema huyu. Akaamuru akamatwe Mikaya, akafungwe mahali, ale chakula, alishwe kwa shida, ateswe. Kwa nini? Kwa sababu ameisema kweli. Lakini Biblia inatuambia kuanzia ule mstari wa 22 tuliosoma sasa, kikao kilikaliwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nataka nikwambie, usipoomba utaongozwa na majanga. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanakaaga vikao kwenye ulimwengu wa roho juu ya elimu yako. Kuna watu wanakaa vikao juu ya kazi yako pale ofisini katika ulimwengu wa roho. Yaani kama unavyoona wanakaa vikao kuandaa sherehe, kuandaa harusi. Kuna watu wanakaaga wanasema tu ile familia mpaka inazeeka hamna kuolewa. Kuna watu wanakaa wanaangalia wanasema, yani fulani ile kazi hataendelea. Wanatengeneza vikao kwa ajili ya kukuondoa. Ndipo tunapoona hapa malaika wamemzunguka mzee wa siku amekaa, kikao kikakaliwa kwamba ni nani atakayetokea kwenda kumdanganya Ahabu ili akapigwe. Watu wanapoona kipigo cha Ahabu wanakitazama kwamba Ahabu amepigwa. Sikiliza, unapoona janga limetokea, Hilo janga ni matokeo kwenye ulimwengu wa roho, jambo ambalo lilishapangwa, jambo ambalo lilishakaliwa, jambo ambalo lilishaandaliwa ili uhamishwe, ili uondolewe, ili ufe, ili unyongwe, ili upatikane na mabaya, ili biashara yako ife. Wewe unakaa unasema biashara yangu imekufa. Sikiliza, haijafa biashara tu kwa bahati mbaya. Kuna watu walikaa mahali wakatengeneza vikao, wakakaa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mpaka mtunza hazina kwa ajili ya kuondoa na kuiua biashara yako. Ndio maana unaweza kusikia ndoa imekufa. Mbona walifunga ndoa? Walikuwa vizuri sana. Nini kimetokea? Sikiliza, kuna watu wamekaa mahali, wamekaa kwa ajili ya kuharibu hiyo ndoa tu. Watu walikuwa wanaoana, wanaitana baby baby, sugar sukari, lakini wanakaa, halafu unakuta makundi mahali walishaitengenezea figisu ndoa, sema lazima tu ya yule binti amepewa na gari ya kutembelea atatukoma. Ile gari itakuwa sumu kwake. Sikiliza, nyinyi mnaona leo wanapigiana makofi na kurushana mateke, kuna vikao vilishakaliwa, lakini kazi ya maombi ni moja kwa mtu anayeomba. Wakati vikao vinakaliwa, yeye anakwenda kuvuruga vile vikao, vinachomwa moto, vile vikao vinaharibiwa. Unakuta ndoa inaendelea, unakuta biashara inaendelea, unakuta kazi inaendelea, unakuta biashara inaendelea. Kwa nini? Kwa sababu ipo nguvu iliyotawanya vile vikao vilivyokaliwa ndani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu asiyeomba yeye ataongozwa na majanga kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu haipo nguvu inayoweza kuharibu vikao. Na ndio maana mnakuwa wavivu kuja kwenye maombi. Halafu uliza maisha yako ni mambo mangapi yanakusumbua. Na hayo mambo nataka nikwambie hayaji kwa bahati mbaya. Ni vikao vimekaliwa. Ndio maana Biblia inatuambia akatafutwa nani atakayeweza kwenda kumdanganya Ahabu ili afe atoke kwenye ufalme. Na hapo unaweza ukaniuliza maswali, mchungaji, ilikuwaje Mungu ameruhusu pepo la uongo lije lishiriki kwenda kumpiga Ahabu ili aondoke? Sikiliza, Shetani ni mtumishi wa Bwana, yeye ndo aliyemuumba. Na kama una maswali mengine wewe nifuate private, nitakuonyesha. Shetani wewe wakati unasema namchinja, Yesu amemweka mahali kwenye kona anamsubiri. Kuna mtoto ananisumbuaga sana, yule namtuma akamunyoshe. Si mnakumbuka Paulo siku moja alisema namwachia shetani afanye nini? Paulo alisema namwachia shetani mtu ili amfanye nini? Amunyoshe. Aha. Kwa hiyo unaweza ukagundua shetani ni chombo cha nani? Cha Bwana. Wewe kaaga endeleaga kumchukia. Yaani wewe unavyomchukia shetani, Mungu hamchukii kama wewe unavyomchukia. Hamtazami kama wewe unavyomtazama. Na kunyonga na kuchinja, siku za kuchinjwa shetani bado ana kazi. Nakuletea somo jipya. Sasa tunamwona Mikaya amesema maneno mazuri, mfalme amemchukia. Lakini tunaona hiki kikao kinakaliwa na halafu huyu pepo anatoka anaenda kwa manabii wa nani? Wa Ahabu. Anaenda kumwambia sikiliza. Alienda kwenye midomo ya wale manabii akawaambia, leo Ahabu unaenda kushinda. Kwa Ahabu akawa amedanganywa, akapokea udanganyifu wa yule malaika, yule pepo ambaye alishakaa kwenye kikao. Anaondoka amebeba mkutasari, anaenda nao kwa manabii wa Ahabu, anawaambiliza kwenye midomo yao wamwambie uongo Ahabu. Ahabu akalipokea, akaondoka Ahabu. Na Biblia inaniambia kitu cha ajabu sana. Wakati ukifika ule mstari wa 30 mpaka 35, unakuta mfalme wa Washamu anawaagiza sasa wanajeshi wake. Sawa? Huku tunaona Mikaya ametabiri kile, Na hawa wameambiwa uongo na huyu malaika, waseme uongo. Ahabu anaondoka ana ushindi ya kwamba anaenda kushinda. Lakini katikati unapoanza mstari wa 30 mpaka 35, Biblia inatuonyesha. Naomba unisomee 30 mpaka 35 pale. Kabla ya kufika 35, kuna kitu kinasemwa na mfalme wa Washamu ili nikuonyeshe kuwa jambo lilipangwa mapema. Ehe, anasemaje mstari wa 30?
Nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako.
Uvae mavazi yako.
Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru wakuu wa magari 32
Amewaamuru wakuu wa nini?
wa magari 32 akisema, msipigane na mdogo wala mkuu,
Wafanyeje? Ehe. Msipigane na mdogo wala mkuu.
ila na mfalme wa Israeli peke yake.
Yaani nyinyi shughuli ni moja ya kumuondoa nani jamani?
Mfalme wa Israeli.
Mfalme wa Israeli. Ni nani huyo?
Ikawa wakuu wa magari walipomwona Yehoshafati wakasema, huyu ndiye mfalme wa Israeli.
Ehe. Ehe.
Wakageuka juu yake ili wapigane naye.
Ndiyo.
Yehoshafati akapiga kelele.
Ehe.
Ikawa wakuu wa magari walipoona ya kuwa siye mfalme wa Israeli, wakageuka nyuma wasimfuate.
Wakamwacha.
Yes. Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma. Kwa hiyo
Kaa tu, kaa tu. Nilitaka nikuonyeshe kuwa mfalme wa Israeli ilifika wakati akavaa mavazi ya kujibadilisha ili akifika vitani asionekane kuwa yeye ni mfalme. Halafu huyu Yehoshafat ambaye alikuwa mfalme wa Yuda ameongozana naye akawa na mavazi yake ya kifalme. Kwa kuwa jambo linamhitaji Ahabu aondoke, kwa kuwa meneja uliye kwenye hiyo kampuni unatakiwa uondoke. Jamaa anaagiza, anasema msipigane na mfanyakazi yeyote, muhakikishe mnamlenga kila tu. Yaani hii vita inamlenga kila aondoke hapa. Hii kila inamlenga vita kila aondoke kwenye hii ofisi. Hii kila inalenga kuua biashara ya kila. Hii vita inalenga kuua huduma Joshua. Yaani hiyo imeandaliwa mtu maalumu. Nataka nikwambie, usipoomba utaongozwa na matukio mabaya kwenye maisha yako. Na utakuwa unajiuliza anatoka wapi? Sikiliza, vipo vikao vinakaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Hivyo vikao vikishakaliwa ndio vinakuja baadaye vinaleta maamuzi ya wewe maisha yako ya waje, ule usile, uvae ujenge. Hayo ndiyo yanaongozwa. Mfalme, kumbuka kikao kimekaliwa kule, malaika wa uongo amejitokeza kuja kudanganya hawa manabii. Hawa manabii wanamdanganya Ahabu. Sikiliza, wameshamdanganya Ahabu. Wanatoka hapo wanaingia vitani, mfalme anajitahidi kujigeuza. Lakini Biblia inasema mfalme wa Shamu anakuja anawaambia wanajeshi, anawaambia nyinyi wote msipigane na mdogo wala mkubwa wa aina yoyote. Vita hii inamhitaji Ahabu. Nataka nikuonyeshe, kwa sababu inawezekana kuna majanga unayopata wewe unafikiri ni bahati mbaya. Nataka nikwambie hayo mambo unayokutana nayo magumu sio sababu tu ya bahati mbaya, no. Hiyo ni lili imetokea katika ulimwengu wa roho. Kuna vikao vimekaliwa kwa ajili ya kukuondoa, ili uwe na shida, ili uwe na mateso, ili uwe na maumivu, ili usumbuke, ili usifurahie maisha. Ndicho ambacho wanadamu huku duniani wanaishi, wanahira na wewe. Pengine wameona umebadilisha kamchicha, umebadilisha kagauni, umebadilisha kasuti, umepata na kagari, umepata sijui na kanini, wanasema tutaona. Wanamtafuta mchawi mmoja pale kijijini mkubwa sana, wanamwambia tutakulipa, tunahakikisha huyu baba Felix haendelei hapa. Sasa nataka nikuambie, Biblia inaniambia wale jamaa walipopewa agizo wakasema sisi tunatii. Na mimi niwaambie, wanajeshi huwa wanautii kuliko sisi.
Yaani sisi tumeokoka hapa, naweza nikakwambia njoo saa 5 kwenye ibada, wala huna habari, wala hujali kama mchungaji amesema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, anafanya kazi kwa ajili ya Mungu, ni mtii, wala huna habari. Lakini jeshi wakiambiwa mbele tembea, nyuma rudi, watii. Kwa hiyo walipofika vitani wakaamua kumlenga, kumtafuta Ahabu kwa udi na uvumba. Na ndivyo hivyo ambavyo wewe unaishi. Kuna watu wanarudi usiku na mchana wanakutafuta udi na uvumba, mpaka unajiuliza ni mimi tu. Jamani, kuna wakati unapata mateso, majanga mpaka ina maana ni mimi tu. Sio ni wewe tu, wewe ndio umelengwa. Wewe ndio umelengwa. Wanafika wanamkuta Yehoshafati mfalme wa Yuda amemsindikiza. Wakaangalia wakasema, huyu sio mwenyewe. Kuna watu wanapataga matatizo mengine ambayo yalikuwa hayawahusu. Yaani mshale ulipokuja ukamkosa kosa tu, lakini unamtafuta mwenyewe. Wamekimbizana na Ahabu na nini na Yehoshafati. Alafu ukisoma maandiko mengine Biblia inasema Bwana alimsaidia nani? Yehoshafati ili asife kipindi hicho. Lakini aliyelengwa akiwa amejibadilisha mavazi, Biblia inaniambia pale mbele, jamaa moja akaangalia akasema yule atakuwa ni mwenyewe sana. Akavuta upinde ukaenda ukampiga mahali alipounganisha nguo zake, mshale ukaingia. Sikia, ule mshale haujaingia kwa bahati mbaya. Ule mshale umeingia kwa sababu ni vikao vilifanya nini? Vilikaliwa. Sasa tunapofika mahali sisi tunaomba, tunafanya kazi ya kubatilisha mishale. Tunabatilisha, tunaharibu, tunasambaratisha, tunavunja vunja, maadui wanapigwa, tunaharibu kazi zao, tunavunja kazi zao, tunateketeza, mishale inafyatuka, mitego tunategua. Unakuta maisha yanaendelea, unakuta walikusudia ushuke cheo, kwanza ndio wanakupandisha. Nataka nikuambie leo, nataka nikukumbushe, hayo majanga unayapata kwa sababu hutaki kuomba. Hutaki kuomba. Mimi mchungaji wako nalijua hilo, ndio maana muda mwingi niko hapa kwenye maombi. Ninajua bila kuomba hapa pata tosha. Nilikuwa naongea jana na Mama Gabriel pamoja na Mama Titi kwenye msiba. Asubuhi amenijia binti moja anagonga mlango. Mchungaji Mwambona akamzuia, akamwambia usiendelee kugonga, mchungaji bado hajaamka. Amekuja saa 12. Baadaye saa 2 mume wake akaja. Binti yangu akasema fulani amefika anakutafuta. Saa 2 nikaamka nikanao nikatoka kuwasikiliza. Nilivyotoka kuwasikiliza yule dada namuuliza, wewe ulikuwa unakuja kanisani umeacha? Sema mchungaji, ni kweli, naomba tu nisamee mchungaji, uniombee. Analia. Akaanza kusimulia. Akasema sikiliza mchungaji, mimi nimekuwa nikikuchukia wewe pamoja na kanisa lako. Nikamwambia sasa niambie nini kimetokea. Akasema mimi nimekuwa nikienda kwa mashehe. Nimeenda kwa mashehe, lakini mwishoni nikajikuta naenda kwenye ulimwengu wa giza. Usiku wa leo nikiwa nimelala, malaika amenijia akaniambia, wewe unachokifanya sicho, kanisa sahihi la kwenda ni lile pale. Pigie Yesu makofi. Lakini akasema wakati anakuja hapa kanisani, kwa nini ananichukia? Na kwa nini alikuwa anafika na kutoka? Anasema hapa kanisani pana nguvu kubwa sana. Hii nguvu inatokana na nini? Hii nguvu inatokana na maombi. Kama maombi hamna, manake majanga tu yatakuwa mengi na tutaonewa. Lakini tukiwa waombaji, hatuwezi kuonewa na majanga ya hovyo hovyo. Hatuwezi tukakutana na shida za dharura. Kwa nini? Kwa sababu tuna maombi. Wewe unakaa hapo nafikiri tu unakaa kaa tu. Sikiliza, haya maombi tunayomwomba Mungu hapa Yanasababisha sisi kuwa stable. Yanasababisha sisi tuwe na ujasiri wa kuamka. Yanatusababisha sisi tuwe na ujasiri wa kwenda mbele. Yanatusababisha sisi kutoka kwenye yale majanga mbalimbali. Jamani, dakika zangu zimeisha. Naomba nisome andiko la mwisho. Naomba nisome Luka 22:45 mpaka 46 tukaombe jamani. Mnisamehe bure. Nilitaka nihubiri dakika 30, tunaona nimeongeza. Luka 22:45 46.
Luka 22:45-46, nasoma katika jina la Yesu. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni.
Kwa huzuni.
Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
Ondokeni mkaombe, msije mkaingia wapi? Majaribuni. Nataka nikwambie, shida zingine zinakuja si kwa sababu unatakiwa uingie kwenye shida. Majaribu mengine na matatizo mengine yanakuja si kwa sababu unatakiwa uingie kwenye hayo. Unaingia kwa sababu wewe umelala usingizi. Sijui kama nasema na mtu. Yamekuja kwa sababu wewe umelala nini? Hautaki kuamka kuomba. Tukikuitisha hapa hauji. Tukikwambia usiku wa manane hauji. Tukikwambia mikesha hauji. Wewe unafikiri unamkomoa mchungaji? Sikiliza. Utakapoingia kwenye 18 sasa ya majanga, ndipo utakapopiga kelele na yowe. Na sisi tutakuja kukutia moyo, tutasema jina la Bwana libarikiwe, ubarikiwe na Bwana. Na unaitaga hata wengine, mniombee wapendwa. Kuna wapendwa hawatakuombea, watakuwa na kutia moyo tu kwamba uendelee kuteseka. Yesu anawaambia wanafunzi, ameenda kuomba, msalaba uko mbele. Anawakuta kina Petro wamepiga usingizi. Halafu sasa wamepiga usingizi kwa huzuni, kwa sababu walijua anachokabiliana nacho Yesu. Wakaona hali ya hewa hii sio salama. Tulizoea mikate, sasa mikate imekata. Mzee anapambana namna ya kukabiliana. Yaani sawa na leo tumchukue labda mzee Titi anataka kwenda Marekani, halafu anapambana kwenda uwanja wa ndege na tiketi, halafu kuna mtoto anasema pipi, anasema biki, anasema karamu, atamwambia wewe subiri. Kwa hiyo ile siku manake habari ya mikate ilikuwa imekata, habari ya mana ilikuwa imekata, habari ya samaki ilikuwa imekata. Yesu anapambana, jamaa wamelala kwa huzuni kwamba hivi nini kinaenda kutokea. Yesu anarudi anawakuta wamelala kwa huzuni. Yesu akaamua kuwafukuza, akasema ondokeni, nendeni mkaombe, msije mkaingia kwenye majanga. Nataka nikwambie mtu wa Jehova ile, hizo shida unazozipitia sio bahati mbaya. Kuna vikao vinakaliwagwa, kuna mikutano inawekwa kabisa. Na ndio maana kuna wanadamu jeuri wanasema tutaona. Tutaona. Kuna mahali mimi nitakuonyesha sasa kama tutaona. Ngoja niende mahali. Na mimi nafika mahali hapa, naanza kupiga goti, naanza kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu unaponena anapindua vitu vyao, anaharibu viti vya mwenyekiti, anaharibu viti vya makamu, anaharibu viti vya katibu, anaharibu viti vya mtunza hazina. Halafu kesho naamka upande wa pili, wanasema tulijua anakufa, tulimtegea ajali, tulimtegea kifo. Sikiliza, hapa hafi mtu, kwa sababu tunajua tukilitia jina la Bwana mitego lazima ifyatuke. Mko watu hapa kazi zenu zimekufa, kumbe kuna mijamaa mahali tu haitaki usonge mbele. Mko wengine hapa, wako watu wanavuruga ndoa zenu tu kila siku. Unashangaa mke, mbona amani hamna? Kumbe kuna mijamaa inatembelea ndoa yenu kila siku kuharibu. Mko wengine hapa, watoto adui alishafika mahali akawateka. Nataka nikwambie, majanga ni sehemu ya mtu asiyeomba.
Na mimi sitaki kanisa la Jehova Yire niwe na watu wanaokaa kwenye majanga. Nataka watu wanaokula mema ya nchi, wanatembea ndani ya Yesu, wanasema tukwinoma ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu kuna raha, ndani ya Yesu kuna uzima, ndani ya Yesu kuna uponyaji, ndani ya Yesu kuna maisha. Wewe unafikiri kawaida tu. Jamani, yani tuliokoka tuna majaribu, alafu na kopi na lile neno. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana. Sikiliza, mateso ya mwenye haki sio mengi tu sana, yapo, lakini mema ni mengi kuliko mateso. Tumejikalia na kaandiko tu. Yaani ukuta mlokole amejichokea. Yaani mateso la kwanza, halafu asema Bwana ni kuna andiko linasema ni kawaida jaribu kwa mwanadamu. Yaani ni andiko kabisa hili. Yaani ni lenyewe mpendwa, yaani wewe acha tu. Ni kawaida jaribu kwa mwanadamu. Sasa mimi nifanyeje? Tuko chini ya jua. Nataka nikwambie, hakuna cha chini ya jua. Lazima tuharibu vikao. Hakuna chini ya jua. Lazima tupindue viti na meza. Sisi sio wajaribu, ni kawaida. Jaribu linatakiwa linipandishe, jaribu halitakiwi linishushe. We jaribu gani linanishusha? Jaribu linatakiwa linipe ngazi ya kwenda juu. Sasa jaribu tena linaanza kunishusha. Yaani watu tunawaza ndege, tunawaza kutembelea ma V8, lianze kunirudisha kwenye corona tena. No, haiwezekani. Vikao vyao lazima vivurugwe, vikao vyao lazima vivunjwe, vikao vyao lazima vipomolewe. Hapa mtu aingi kwenye majanga. Sisi tumeamua kuomba. Tuna walokole wanaishi kwenye shida mpaka hapa mpo. Umeona matatizo ni sehemu ya maisha yako. Yaani wewe acha tu. Mchungaji ungejua. Sio mchungaji ningejua. Mimi mchungaji najua neno moja. Jitu lililookoka lazima lipasue raha katikati ya shida, katikati ya dunia. Watu wanapolia, yeye anacheka, anasema furahini, tena anasema furahini. Alafu wewe umekaa kila muda una huzuni. Kama wale wanafunzi wamelala pale wamejikunja mgongo, mzungu sio nani, yani mpaka magoti yamefika kwenye sogo. Yesu asema tokeni, sio muda wa kujikunja, amukeni. Huu ni muda wa kutikisa mbingu, huu ni muda wa kupiga kelele, ripa chakapa. Huu ni muda wa kulitia jina la Bwana. Wakati wanajipanga, wanajikuta jeshi la Bwana limejipanga, limeshika kisu, limeshika panga. Hapa teswi mtu, hapa nyanyaswi mtu, hapa ni kulitia jina la Bwana wa majeshi. We mlokole gani unanyanyasika na kuoneonewa tu ovyo ovyo na unakubali? Nataka nikuambie, majanga sio sehemu yetu, ni sehemu ya wasioomba. Na wewe Mungu amekupa hiyo silaha, uitumie. Usipoitumia kuvunja vikao, kuvunja mambo yao, utateseka sana, utabaki na maneno ya kujifariji. Nataka nikuambie, hayo siyo sehemu ya maisha yetu. Naomba usimame. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna gumu lolote ya raboshetepe usilo
liweza? Tazama,
Irabjerebo
wewe ni Bwana
Bwana
Mungu wa wote wenye mwili.
Je,
Je, kuna neno gumu lolote Usiloliweza. Tazama,
Sama
wewe ni Bwana
ni Bwana
Mungu wa wote wenye mwili.
wote wenye mwili.
Je,
Je,
kuna neno gumu Yesu mbele zako?
lolote
Hakuna usilo liweza. Oh, tazama, wewe ni Bwana wa wote wenye mwili Yesu. Mungu wa wote wenye mwili.
wote wenye mwili
Je, kuna usilo liweza?
usilo liweza,
Liweza, usilo
usilo
liweza Yesu.
liweza,
Ni jambo gani yawe wewe ambalo hauliwezi chini ya jua Bwana?
usilo liweza,
Usilo ni jambo gani Yesu wangu Bwana, usilo ni jambo gani?
usilo liweza, usilo liweza. Ukiwa mbele za Bwana jioni ya leo, nataka watu wote tukapite mbele, tumwalike Roho Mtakatifu, yeye anayetuwezesha kuomba. Nataka nikwambie baba na mama, bila Roho Mtakatifu huwezi ukawa warrior prayer. Ili uwe mwombaji lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Yeye ni maji, yeye anawezesha, yeye ni Mungu, yeye ni kila kitu. Na jioni ya leo nataka wote tupite mbele, tukamwalike Roho Mtakatifu ajae ndani ya maisha yetu. Tuwe sio watu wa majanga, tutoke kwenye kundi la wasioomba, tuingie kwa waombao, ili tuwe waombaji. Tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Yeye akijaa ataleta kiu, ataleta shauku. Ninakumbuka maisha yangu, nisipoomba najisikia kiu, lakini anayesababisha kiu ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Nataka nikuite, pita, kanyaga mbele kwenye madhabahu ya Yesu. Yeye yuko hapa, yuko hapa sasa, anakwenda kuachilia Roho Mtakatifu. Ninasema ndio,
Liweza,
ninasema,
inasema ndio, nitasema
nitasema
ndio, ndio Bwana,
ndio Bwana,
ndio Bwana,
ndio Bwana,
nitasema
ninasema
ndio.
ndio. Nataka nikwambie jioni ya leo, wewe uliyepita hapa mbele, inua macho yako, ufumbe mikono nani, fumba macho yako, inua mikono yako juu. Tafuatisha maneno haya. Tunataka tukamwalike Roho Mtakatifu hapa na atakwenda kushuka. Na wakati tunaendelea tutaimba wimbo wa Roho shuka tena kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste. Yeye tunamhitaji ibada zetu zote. Kila siku tunataka tujae tena na tena.
Na upo mtu uliyejaa sana roho, utanisaidia ukishanena hapo, utapita kuweka mikono kwa wale ambao bado. Ukiwa umenyosha mikono yako juu na umefumba macho yako, inua macho yako, mwangalie Yesu. Mwangalie Yesu. Sema maneno haya machache. Sema maneno haya machache. Sema, Bwana Yesu, leo hii umenikumbusha nahitaji kuwa mwombaji. Nimegundua mtu asiyeomba ni mtu wa majanga, anaongozwa na majanga, na mimi sio huyo wa kuongozwa na majanga, lakini siwezi kuomba, nahitaji Roho Mtakatifu anisaidie katika maisha yangu. Naomba leo hii nisamehe, nioshe kwa damu yako. Nataka Roho Mtakatifu uingie ndani yangu, umwage mito ya maji ibubujike ndani yangu, itakayoleta kiu na shauku ya kuomba. Nipo tayari kukupokea Roho, nipo tayari kukualika Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Oh, naomba sasa wachungaji, tunapopita kuweka mikono, endelea kumtazama Yesu pale msalabani. Mirabo shanda makabo sheremando. Ninaomba wachungaji mtusaidie kuweka mikono juu ya watu. Lakini nikuombe na Titi kama unaweza kunisaidia kupita kuweka mikono. Lakini nikuombe na Mama Titi unaweza kunisaidia kuweka mikono juu ya watu. Naomba mnisaidie kuweka mikono juu ya watu hao. Rabo shekete bo. Yikaraba remanda bobo. Karabo sherebobo shandabo. Esha karabobo. Mama Joshua, unaweza kunisaidia kupita kuweka mikono. Jesus.
Shuka tena.
Pokea. Rapa shata papa. Pokea. Endelea kuomba, endelea kuomba ukiwa umefumba macho. Roho Mtakatifu atashuka juu yako.
Siku ile ya Pentekoste,
Ripa shakara baba baba baba. Ndiyo, pokea. Ripa serebo bobo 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 bobo. Pokea, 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 pokea.
shuka tena.
Ndiyo. Ripa shakara baba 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 baba. Ndiyo huyo. Roho Mtakatifu yupo hapa, naona ameshuka.
Siku ile ya Pentekoste,
Naona ameshuka. Repo shetete. Naona ameshuka. Epa shakata papa. Naona ameshuka. Repa shakata papa.
shuka tena.
Huyo ameshuka. Repa shatapa.
Haleluya.
Pera pa shatapa. Pera pa shatapa. Pera baba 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 baba.
Siku ile ya Pentekoste,
Rebos. Huyo ameshuka. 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 Para baba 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 baba. Pokea.
tena.
Repo shetepe.
Bwana Yesu,
Endelea, endelea kunena. Ekara baba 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 baba. Huyu ameshuka. Repa shakatapa.
siku ya
Epara baba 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 baba. Pokea. Pokea. Rapa shatapa. Ripa shatapa papa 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 papa.
shuka tena Bwana,
Epa shatapa. Pokea. Ndio. Shepa shatapa. Pesa kapa. Shia mighty name of Jesus.
siku ile ya Pentekoste,
Pesa kara baba baba. Yese kere bobobosha. Yesa yanda rabababoshe te. Peraboshe kete pepe.
shuka tena.
E para baba. Pesa yanda raboshe tepe.
Rananana, eka
Out. Out. Peraba kepe.
siku ile ya Pentekoste,
Penda basheke. Pera baba baba. Pokea. Pokea. Pesa katapa.
Roho shuka tena.
Pesa tepo. Sepesa tapapa. Jesus. Perabo shetepe. Penda bashata. Perabo shakapa.
Siku ya Pentekoste,
Jesus. Shepara baba baba baba. Perabo shakatapa. Jesus. Kila nguvu inakuachia.
shuka tena Bwana Yesu, haleluya.
Pokea. Shepa shapapa. Rapataka. Repo sheketepe.
Yani kama siku ya Pentekoste,
Jesus. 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 Pokea. Ndio. Ya. Ya. Perabos. Ja. Rapasatapa. Penda bashatapa.
shuka tena
Repo sheketepe. Ya. Ja. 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 Ja.
kama
Ja. Ja.
Ndio roho ya maombi, ja, roho ya maombi, roho ya kuomba.
Siku ile ya Pentekoste, yeah, Roho shuka tena.
Rapashata, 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 ja. Ndio huyo anaingia, huyo anaingia, huyo anaingia, ndio huyo, huyo anaingia, ndio.
Bwana Yesu, kama siku ya Pentekoste, oh, Roho shuka tena.
Ya, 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 ja, parapashata, rapashata pa, ja, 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 ja. Ndio, pokea roho ya maombi, pokea ulipozembea. Leo anaja, leo anaja, leo anaja, leo anaja.
Alipo Roho yote yanawezekana.
Perapashata, rapashata, repashata, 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 ja, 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 ja.
Alipo Roho
Ndio, ja,
alipo Roho yote yanawezekana.
pokea, ja, ja, ja. Ndio anakujaza huyo, anakujaza, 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 ja, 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 anakujaza.
Alipo Roho yanawezekana.
Eparapata, eparapata, epata, eparapata, eparapata, pesa tapa, ja, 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 pesa tapa, ja, mighty name of Jesus, ja, separababababa, ja, kwa jina la Yesu, ja, ja, rapchete, Jesus, ja, pokea, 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 Jesus, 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 peka pasa, peka pasata, ja, ndio, ja, ja, Jesus, ja, rapasata, rapasata, pasatapa, pesatapa, perapasata, kwa jina la Yesu, kila kazi zinapasuka.
Alipo Mfalme, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Mfalme, yote yanawezekana kwa imani. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Mfalme Yesu, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Jesus, Jesus, pesa kapa, Jesus, perabos, Jesus, ja, Roho Mtakatifu huyu anaingia ndani yako.
Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Ja, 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 Jesus, ja, Roho Mtakatifu, ja, Roho Mtakatifu, ja, Roho Mtakatifu, pesa katapa, pesa katapa, pesa katapa, pesa katapa, pesa katapa.
Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Yes, huyu anaingia.
Haleluya.
Ja, ja, Jesus anaachilia, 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 rapasata, anaachilia, anaachilia.
Alipo Roho Takatifu, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Huyu anacha, anaingia ndani yako. Pokea, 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 pokea.
Alipo Bwana, yote yanawezekana.
Jesus. Rapashata, raposhete, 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 pesa katapa.
Alipo Roho yanawezekana.
Pokea Roho Mtakatifu. Haya, pokea, pokea. Huyo anaingia, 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 anaingia. Huyo, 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 ndio, pokea, pokea, pokea.
Yote yanawezekana.
Ya, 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 ya.
Alipo Roho yanawezekana.
Huyo. Haya, weka kiu. Huyo anaingia sasa. Pepa sasa, pepa rapa papa, pera papa papa papa. Huyo anaingia, huyo anaingia.
Alipo Bwana,
Ya, pokea. Rapa sata, rapa rapa sata, rapa sata, rapa sata pa, rapa sata pa, ripa sata pa, ripa sata pa pa, sata pa pa pa.
yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana.
Pokea. Cha. Naona, naona huyo anaingia, anaingia, anaingia huyo yupo, anaingia, anaingia.
Alipo Mfalme, yote yanawezekana.
Endelea kuinua macho msalabani. Huyo anaingia, anakujaza, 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 anakujaza.
Alipo Mfalme, yanawezekana.
Ondoa wasiwasi, ondoa mashaka. Huyo anaingia. Akarababa, rapapapapa, ripapapapapa, ripapapapapa.
Alipo Mfalme Yesu, yote yanawezekana.
Anaingia huyo. Eparabababa, anaingia huyo. Epasatapa, eparapapapa, esarabababa.
Alipo Mfalme, yanawezekana.
Anaingia huyo. Pokea sasa dada, pokea sasa dada. Acha kufikiri fikiri. Ja, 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 ja. Eparabababa. Endelea kuomba. Epasatapapa. Endelea kuomba.
Ekarababa, eparababa, baba, eparababa, eparababa, eparababa. Pokea. Endelea kunena. Pera pasatapa. Huyu anaingia. Huyu anaingia. Huyu anaingia. Naona huyo. Huyu anaingia. Huyu anaingia ndio. Haya, huyo, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Huyu anaingia. Parababa. Endelea, huyo, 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 huyo. Rapa satapa. Oh, tapa satapa. Yeye ni Mungu, yuko hapa. Anaingia ndani yako sasa. Endelea kunena. Ripa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Rapa satapa. Ripa pa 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 pa. Anaendelea huyo. Epa sakatapa. Epa sakatapa. Epa sakatapa. Anaingia huyo. Nena, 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 nena. Nena, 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 nena. Epa sakapa. Jesus. Pesa kara ba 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 ba. Pesa kara ba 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 ba. Pokea roho. Jesus. Perabush. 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 Rapasata papa. Perabush. E para ba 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 ba. E para ba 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 ba. E para ba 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 ba. E para ba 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 ba. E para ba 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 ba. Pokea. Jesus. Pesa kara ba ba ba. Pera pasata ba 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 ba. Pokea. Ndio huyo. Pokea roho. Pokea roho. Pokea roho. Anaingia. Rapasata. Rapasata pa. Ripo seketebe. E para ba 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 ba. Pokea. Je. Raposate rebobos.
Yanawezekana, alipo Roho, yanawezekana yote, yote alipo Bwana, yote.
Yes. Hebu nione tukimpigia Yesu makofi mengi.